Mtazamaji wa Ayoma TV, tupo na washabiki wa Coastal Union ambao leo wameondoka vichwa chini baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Simba. Kwanza mchezo leo umeonaje ndugu yangu pale?
Mchezo ulikuwa mzuri sana, pande zote mbili wamecheza, lakini mwamuzi hakuwa fair. Mwamuzi aliingia uwanjani akiwa na dhamira na timu yake ishinde. Waamuzi wa NBC Premier League wana mapenzi ya Simba na Yanga. Yaani tukiangalia mpira kama mpira, yani wanaingia uwanjani wakiwa wanataka timu fulani lazima ishinde.
Mchezo wenyewe umeonaje kwa upande wa Coast, madhaifu gani ambayo uliona kwa timu yako kuweza kuwapa wapinzani wenu kuweza kuondoka na ushindi siku ya leo?
Coastal wameperform vizuri sana. Madhaifu madogo yalikuwa kwa madefender wetu, hawakuwa makini. Yaani defender wa Coastal wana mistake ndogo ndogo za kujisahau. Umeona, tulirudisha goli, tukawa game tumebalance iko vizuri, mchezo umeongezwa dakika 4, yani ndani ya dakika 4 wameshindwa kulinda goli. Ndani ya dakika 4 wameshindwa kulinda goli, Simba wakapata goli. Yaani tukiondoa na madhaifu ya refari, maana refari alikuwa na madhaifu mengi mengi katika mchezo wa leo. Mwisho wa siku amewatengenezea mazingira Simba kupata ushindi.
Coast leo mmetepeta uwanja wenu wa nyumbani.
Hapana, yani Coastal wamecheza vizuri.
Peta.
Yani siwezi kuwapa credit kwamba yani walikuwa chini ya mchezo. Wamecheza vizuri sana isipokuwa mwamuzi. Yani waamuzi bado sisi tuna shida ya mwamuzi kwenye ligi yetu.
Sasa kupaita pa machinjioni, akija mtu atoki.
Ni kweli, ni kweli. Yaani tukiondoa madhaifu ya refari, Coast acheze, Simba acheze, alama tatu haziondoki. Coast acheze, Yanga acheze, alama tatu haziondoki. Yaani wakija Yanga, wakija Simba, yani kuna miundombinu inatengenezwa. Kama si kwa marefa, basi watu watapita njia za kona kona. Ili mradi waondoke na alama tatu. Lakini tucheze kama tucheze, hawaondoki na alama tatu.
Pia ipigwe pale katikati.
Boli itembee, boli itembee. Sio umeona katikati walikuwa na Chama, walikuwa na Morrison, walikuwa na nani, hawakufua dafu mbele ya Victor. Victor Agbani ametawala dimba yani vipindi vyote. Yaani tukiangalia mchezo Victor Agbani ametawala dimba vipindi vyote. Hakuwa na mpinzani mbele ya Victor. Na yeye ndo akaja akascore goli la kusawazisha. Umeona? Kama alikuwa tujifungi, walikuwa wapati goli. Umeona? Yani kama alikuwa tujifungi walikuwa wapati goli. Yani kwa maana yani hawana uwezo mbele ya Coastal, yani tukiwa Mkwakwani. Yani tumesuluhu nao da tulikuwa tuko 9. Game ya kwanza tumesuluhu nao da tuko 9. Waje tufunge hapa kama sio refa kuwatengenezea mazingira. Refa leo ndo amewatengenezea mazingira Simba ondoke na alama tatu, lakini sio kwa uwezo wao wa mchezo.
Coast, sasa mnaonaje timu yako? Uwezo wenu, performance yake, kuna nini ambacho nakiona labda mnaweza mkaokota kwa msimu huu?
Kwa msimu sisi tunabaki kwanza kwenye ligi, yani kwa Coast performance yake ilivyo hapa, yani hatuwezi kushuka daraja wala hatuwezi kucheza tena playoff. Yani tunabaki kwenye ligi. Kwa maana games zinazofuata sisi tunajiandaa kwa kila mchezo unaokuja. Kwa sasa hivi mpaka sasa hivi yani kocha ameondoka na wachezaji wameshaondoka, washasahau game na Simba, wanaangalia nani anafuata.
Sasa Masizi kama utaona mazito hivi Masizi.
Hapana, hapana, mimi ni mtu wa soka, mimi ni mtu wa mpira, umeona. Alafu hizi sanaa nafanyaga sana, umeona. Yaani nikija uwanjani nakuja na matokeo yote, kuna kufungwa, umeona, kuna kushinda na kusuluhu. Yaani ukiwa nikifanya hivi tayari nimeshajiandaa kwa matokeo yote. Kwa hiyo matokeo yote mimi napokea tu. Kama kupoteza
Bwana umekuja na Pampers, hii ni nini?
nimekuja na Pembasi kwamba niliamini kwamba Simba leo tunawavisha Pembasi. Ila mwamuzi ndo amefanya wavue Pembasi wakanivisha mimi.
Sasa wewe umevishwa wewe Pampers.
Mwamuzi ndo amesaidia.
Pampers una wewe sasa.
Mwamuzi amesaidia mimi kurudishiwa Pempasi, lakini Pempasi ilikuwa ni ya Simba.
Kwa ungewaachia.
Ningewachia Pempasi yao.
Sasa ungerudije ndugu yangu?
Mimi ningerudije kwa sababu mimi ninapokuja nina vifaa vingi najiandaa, kwa sababu nina management na vifaa vingi najiandaa. Hapa hapa uwanjani naweza nikatengeneza nani muonekano mwingine nikabadilika. Yani ndani ya half time nikatengeneza muonekano mwingine nikabadilika. Kwa hiyo Pampasi ilikuwa kama matokeo yanabaki kwa Coast, ilikuwa nitoke kimuonekano mwingine kipindi kinachofuata.
Kwa ile imeshindikana.
Imeshindikana.
Urudi nayo.
Nirudi nyumbani, ndio maana hapa nasubiri hata washabiki shabiki huko wapotee potee, maana kelele si unajua ni nyingi. Si unajua mashabiki tuna madhaifu, shabiki kazi yake ni kuzomea. Kwa hiyo mimi kuzomea nishazoea. Ila
Ile mbingu vingi la nje ulitaki. Usubiri kile giza kidogo liingie.
hapa nachukua usafiri, naingia hapo klabuni kwanza nafanya yangu, nikimaliza naingia magetoni, naingia kwenye mikabala mingine, tunaangalia game inayofuata.
Si utani wa jadi?
Ni kweli, ni kweli, ila si unajua kazi ya mshabiki ni kuzomea. Kwa hiyo kilichobakia washabiki wa Simba hapo ni kunizomea tu.
Fedha hutaki. Urudi usiku, saa 3 usiku.
Hapana.
Lakini wakati tunapiga mambo yako usilijua kwamba haya matokeo yatakuja yoyote.
Ni kweli nilijua hivyo na performance ya timu yangu jana ilivyocheza niliamini alama tatu zinabaki. Ila mwamuzi tu ndo amewatoa wachezaji wangu mchezoni. Hakukuwa na sababu ya kadi nyekundu, hakukuwa na sababu ya yani sisi tumekuwa faulu tunazochezewa hazionekani, ila Simba wao wakiguswa refari amekuwa makini sana kuwalinda wachezaji wa Simba.
Shukrani sana.
Asante.